Wa mina shirk, na miongoni mwa ushirikina, itianu saharati wal kahanati, ni pale tunapowaendea wale wachawi na wale waganga wa kufanya ushirikina, wa talabu lilaji minhum, na kuhitaji tiba kutoka kwao, wa tanfidhu awamirihim shirkiyati, na kutekeleza amri zao za kishirikina. Wapenzi katika imani, haina maana ya kwamba ilaji haipo kisheria. Hapana, ilaji ipo kisheria, na maanisha tiba ipo kisheria. Arruqyatu shar'iyyati ipo na inafaa kwa Muislamu, lakini kile kinachokusudiwa hapa ni wale ambao kwamba wanautibu uchawi kwa kutumia uchawi au wanamuondoa jini kwa kutumia msaada wa majini. Hawa ni washirikina. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kwa watu kama hawa, kisha akifika pale anaamua yule mganga kumuitisha vitu, naomba uniletee jogoo jeupe. Anamwambia sawa mzee. Kisha nahitaji mbuzi mweusi. Sawa mzee. Nahitaji mchele kilo 5, pishori nambari 1 ya Kenya. Sawa mzee. Yaani anatumwa baadhi ya vitu, shuka nyeupe, nyeusi, nyekundu. We ukai ukajiuliza kwamba unapigwa shekhe. Ule mchele ushamtengenezea ni wali, yule kuku tayari ni kitoweo, ni mchuzi huo. We ukai ukajielewa. Ni mtu gani ambaye kwamba tunayemjua sisi alikwenda kwa mganga, kaagizwa mbuzi, kaagizwa kuku, sijui kaagizwa ngamia, kaagizwa ng'ombe. Baada ya kuchinjwa kile kitu, alafu akaambiwa ondoka na nyama yako, utakwenda ukatoe sadaka. Yuko tena yule mganga anamwambia nini? Mimi nahitaji damu tu. Nahitaji nini? Damu peke yake. Baada ya hapo ushafanywa tiba yako, waambiwa haya, nenda subiri matokeo. Yule mnyama uliomuacha ni chakula cha nani? Wajinga, si ndio waliwao? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ata arrafa, yoyote ambaye atamuendea mtu ambaye anadai anajua elimu iliyofichika, fasaalahu an shay'in, akamuuliza kutokamana na kitu, lam tuqbal lahu salatun 40 lailatan, hazikubaliki swala zake za siku 40. Allah. Yani umeenda kwa mganga, umeenda kwa yule mshirikina, unakwenda kulia kwake, unamwambia mimi nahangaika, nateseka, naona mambo yangu siku hizi sio mazuri, nimekuja uniangalilie, nani mbaya wangu, nani ambaye kwamba anoyasababisha haya. Kisha yule mzee anakaa pale, ima atumie maji, ima atumie kioo. Usiniulize nimejua wapi, umbea wa utafuta wewe. Anatumia yale maji pale, anapiga mahesabu yake ya kishirikina. Kisha maal asafi shadide, yule mtu ambaye wewe utakayeonyeshwa kwa kuchezewa akili yako, anatokeza pale kwenye maji au kwenye kioo, waona kivuli chake, unaambiwa huyu ndiyo mbaya wako. Na mbaya zaidi, anayetoka pale ni mama yako mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mama yangu ndiye anayeniroga mimi, mama yangu ndio mwenye kunifanyia ubaya mimi. Naenda mbio na waangalia ndugu zangu pamoja na wazazi wangu, hawataki mbio zangu za kheri ambazo nazifanya kwa wao. Wallahi, mganga yule, uongo ule unamfanya akutengenezee mazingira ya kukata uzazi wako moja kwa moja. Sasa yule ambaye atakwenda kwa mganga wa aina hii akamuuliza swali lolote, basi afahamu ndani ya siku 40 swala zake hazikubaliwi. Na sio kwamba swala hazikubaliwi asiswali akasema wacha nikae mpaka siku 40 ziishe ndo nianze kuswali. Watakiwa uswali na swala zako ziwe ni habaa manthura. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2230.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5940.